Asante sana. Mimi naitwa Araphat Haji, ni mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la bima la Zanzibar, ambao ndio walikuwa wadhamini wakuu wa ngao ya jamii hii ambayo inaashiria kufunguliwa kwa ligi kuu ya Zanzibar ambayo inaenda kuanza tarehe 30 Jumamosi hii. Na kwenye mashindano haya sisi ndio tulikuwa wadhamini wakuu.
Na tumehoji baadhi ya wachezaji kutoka timu pande zote mbili, wamesema kwamba walikuwa na face changamoto ya wadhamini kwamba walikuwa wachache. Je, mtaendelea kuwadhamini au ndo itakuwa mwisho au ndo mwanzo wa maendeleo mazuri ya wadhamini?
Huu niwaambie kwamba ni mwanzo. Mpira wa Zanzibar kwa muda mrefu ulikuwa unakosa udhamini. Sasa tumekuja na tutaendelea kuwapa support kuanzia timu ya taifa ya Zanzibar na vilabu vya Zanzibar, lakini ligi zote za Zanzibar. Tunataka tuwape support ili kuweza kusaidia mpira wa Zanzibar nao uweze kufika ile level ambayo wengi tulipokuwa tunakuwa kutokea wadogo tulikuwa tunauona. Sasa tuna azma hiyo ya kuona mpira huu sasa unarudi katika hadhi yake ile ambayo tulizoea kuiona.
Na kama msemaji au msemaji wa mjao, tuseme mtarajiwa wa ZFF, unahisi ni ushauri gani au ni maboresho gani yanahitajika kufanyika ambao unaweza ukatoa ushauri ili ligi ya Zanzibar izidi kusonga mbele?
Kikubwa kwanza ni ku maintain professionalism. Mpira ili ukuwa unahitaji kuwe kuna professionalism, kusiwe kuna tabia za ajabu ajabu kwenye michezo ya mpira, lakini kuendelea kuboresha stahiki za vilabu wanaposhiriki katika mashindano haya, lakini pia shirikisho labidi lipambane katika kuhakikisha linaongeza wadhamini wengi tofauti tofauti ili ligi izidi nayo kupata thamani. Zanzibar kuna vipaji vingi, kwa miaka kadhaa vimekuwa havionekani, mara chache ambapo timu labda za bara zinapokuja kucheza na timu za Zanzibar au timu za Zanzibar zinapata fursa kwenda kucheza bara, ndio tunaona baadhi ya wachezaji wa Zanzibar wazuri. Sasa hivi kila mtu Tanzania bara anamzungumza Faisal maarufu Feitoto. Feitoto ametokea kwenye ligi hii ambayo inachezwa hapa Zanzibar, na baadhi ya timu hizi tumeona kuna vipaji vizuri ambavyo vinahitaji kukuzwa. Sasa kuangalia viwango vipaji kama hivi, kuvilinda, kuvikuza, lakini kuhakikisha maslahi yao yanakuwa bora, nao waweze kupata hamu na hamasa ya kuendelea kucheza mpira. Asante.